Imali
Nitoka mbali sana.
mbali wapi?
Nitoka Kakamega na hii ni jana ilikuwa siku ya 8 kuingia jana.
Leo ni siku ya nani? Ukiwa hapa,
Jana ndio niliingia na saa 4, saa 2:30 nitoka Kakamega na basikeli.
kwani umekuwa ukisafiri na nini?
Na basikeli.
Baiskeli.
Iko parking huko.
Umetoka Kakamega na nini?
Ni basikeli. Kwa siku 8
Kakamega wapi?
upande wa Lurambi.
Lurambi wapi?
Lurambi ndio nilikuwa nafanya kazi ya kupika kangumu. Sasa nyumbani ni Vihiga. Lakini huko sasa ndio nilitoka direct nikuja maombi.
Ulikuwa unapika kangumu?
Aha.
Uko na hoteli?
Nasaidia mtu.
Unasaidia mtu, yeye ndio mwenyewe, wewe unampikia.
Aha. Nampigia.
Mnapika kama mifuko mingapi kwa siku?
Tunapika kama beri kama 28.
28 bales, bandari zile 28 kwa siku.
Kwa siku.
Ni nyumba ama ni hoteli?
Ni yani, sio hoteli, ni nyumba tu, yani masaplangi wanasafirisha na mapikipiki.
Mnapika, mnapeana, mnahesabu, inafungwa, inaenda na pikipiki kwa maduka ya watu. 20
28.
bales per day.
Yes.
Sasa umefanya hiyo kazi kwa muda gani?
Nimefanya kwa miaka 3 na sioni pesa mali inaenda inazunguka zunguka.
Unalipwa pesa ngapi?
Nilikuwa nalipwa kwa siku 200 ama 300.
200 ama 300? Uko na nyumba huko?
Sina, sijajenga hata sijaoa.
Unalala wapi?
Nilikuwa nalala na huyo tajiri.
Hapo hotelini?
Aha, hapo.
Kuoga,
Kuoga ni hapo.
kulala ni hapo, kukula,
Hapo.
anawanunulia chakula.
Sasa mimi nilikuwa nanunua yangu na pika yangu.
Uko na miaka mingapi?
35.
Kuoa,
Sijawahi oa tangu nizaliwe.
mtoto,
Sina hata mmoja.
nyumba.
Sina hata, sijajenga.
Hebu nenda ulete hiyo baiskeli. You can be a slave to somebody without knowing. And you are a slave but you don't know. Na mtu akikwambia you are a slave, unaweza mpiga ngumi. Wewe unamwambia mimi niko na kazi yangu, naishi maisha mazuri. At 35, no wife, no child, no house, nothing. Unaoga hapo, unakulia hapo, unalala hapo, unaamka hapo. Na si kwamba huyu mtu amekufunga, umefungwa. So hii ni jela tu kati ya zile jela ambazo umeenda. Sio askari jela amekufunga, ni serikali imekufunga. Na serikali inakutuma wapi? Kwa jela. So sio yule ambaye mwenye kangumu ndiye amemfunga, no. Amefungwa na nguvu za giza zikamtuma kwa mojawapo ya jela. We nenda ufanyie huyo kazi. You can be a slave, you can be educated and you are nothing because your eyes are not open. Tumesomesha watoto lakini ni bure, hakuna. You can be a slave. Wajua yule ndugu hata kwanza na oh, ndio huyo. Hii baiskeli imetoka Kakamega. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana wangu, unitawale Bwana wangu, unitawale Bwana, unitawale, unitawale Yesu, tawale, unitawale Bwana. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, haleluya, haleluya, Hosana, haleluya, haleluya, Hosana, haleluya, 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 haleluya. Alikuwa ameketi wapi? Ah, tuka. Inaweza simama. Ah. Hii
Chupa ya maji.
chupa ya maji ndio umekuwa ukitumia.
Nilikuwa nachota mtoni river nikikunywa.
Ah?
Nilikuwa nachota river.
River. River ya wapi?
Nikipata mtoni na chota na kunywa na oga hapo naanza safari.
Aketi. Baba ako wapi?
Baba kwa Uganda.
Mama.
Mama ndio tuko naye Lidafu Vihiga.
Kwa nini baba ameenda Uganda?
Si unajua anafanya kazi huko.
Ushamuona?
Namuonanga kila wakati.
Anakuja.
Anakujanga ama saa zingine naenda na hii huko kumuona.
Unaenda Uganda na hii? Wapi Uganda?
Mahali kunaitwa Kampala.
Kampala. Unaenda Kampala na hii?
Naendanga na hii. Nalala boda, nikishalala boda ya Malaba.
Boda ya wapi? Malaba.
Bij Essent geven we thuisvoordeelklanten graag meer dan energie. Zoals elk jaar korting op stroom, maar ook korting op schaatsen bij jou in de buurt, kans op kaartjes voor Thialf en misschien zelfs
Suzanne.
een meet and greet met Team Essent.
Naendeshaje hii kitu inakimbia hivyo?
Natumia hii.
Unatumia miguu? Kwa nini unatembea kwa shida?
Hani hapa ni mali niliangu. Hapa niliangukia Gilgil.
Gilgil
Ile nilikuwa nakuja huko.
na baiskeli.
Kulikuwa kuna mteremko, zilikuwa trela tano, ingine nateremka, mbili zilikuwa zinateremka na tatu zenye mimi nateremka nazo na niko katikati ya daraja.
Nini?
Trela zilikuwa trela tano zinatoka juu, zenye zinatoka Mombasa zinakuja Mutito, zinatoka Nairobi zinakuja Eldoret. Na zile zinatoka Eldoret zinaenda Nairobi, zilikuwa tatu. Mimi nilikuwa katikati ya daraja.
Sasa kuna moja ilinipigia uni na kuna zingine mbili zinatoka juu, ndaona Sasa kwenda kushika breki ya nyuma nipunguze spidi.
Sababu breki ya mbele ni mbaya.
Aha, kwenda kuishika ndashtukia nishika ya mbele ndio basikeli itainuka.
Oh, badala ya kushika ya left ukashika ya right.
Aha. Ndio nitaanguka.
Au kukanyagwa.
Nilianguka tu hivi pum, na trailer pita express.
Haikukanyaga.
Haikunikanyanga. Hapo ndio alisema ni Mungu huyo ndiye alikuwa ananikinga. Shetani alikuwa ananizuia nisifike mahali naenda.
Hii ni ya
Hiyo yani natembea nayo, yani breki ikinisumbua natengeneza.
hii ndio tool
Hiyo ndio sasa place ya kufunga
in case kitu kimeharibika.
ikiharibika, lakini ikipatikana pancha naenda enda hivyo natembeza tu mpaka nifike mahali fundi yako nitengeneze.
Unaiendesha tu.
Siendeshi nashuka kama inatoboka, natembeza tu.
Na iliwahi kutoboka huko barabarani?
Inatoboka mara mbili. Ilitobokea mara ya kwanza safari yenye nilianza Kakamega safari Friday saa 8.
Uli
Nilianza Friday saa 8.
Friday gani? Leo ni Saturday.
Leo ni Saturday. Nilianza ile wiki saa 8 Friday.
Jioni, mchana, usiku,
Usiku nitafika Kisumu saa 12.
asubuhi.
Ndashika mwendo. Mahali ilikuja kutobokea ilitobokea nishapita Kericho. Burnt Forest. Hapo ndio nililala kwa msitu.
Kericho Burnt Forest.
Aha.
Ulala kwa msitu.
Hapo ndio nililala, hiyo gunia ndio nilitandika.
Unalala wapi saa hiyo na hiyo baridi?
Niliingia katikati ya msitu.
Kwa kichaka.
Aha. Kwa sababu siwezi lala pembeni kwa sababu trela zinapenda kuanguka anguka ovyo ovyo.
Trailer.
Nitaingia ndani. Nitapiga magoti chini, nitachukua gunia nitandika, nitapiga magoti chini, nitasema Mungu.
Kuna gunia?
Ndio hiyo gunia.
Oh, hii. Ukamwambia Mungu
Nitamwambia Mungu niongoze katika maombi ambayo ninapoenda kwa Ezekiel, kwa mtumishi wako Ezekiel huyu. Niongoze. Ndio hiyo niliomba nitalala. Kuamka asubuhi ndanywa maji te
hakuna wanyama huko? Wanyama.
wanyama sikuwaona.
Lakini uliwaza kwamba kunakuwa na wanyama?
Hii akili ikukua kwa kichwa.
Haikuja kwa kichwa. Hakuna sauti ya mtu, hakuna mtu unamuona,
Nasikia tu sauti ya trela tu ikipita barabarani na magari.
au ombi lift.
Lift walininyima. Kwanza ile nilifika Mutitu, niliomba usiku wote lift, wataninyima.
Sasa ukaamuka Burnt Forest, ukaenda vipi?
Aha. Nitatembeza baskeli.
Unasukuma tu,
Nasukuma tu. Nisukuma masaa matatu, 3 hours. Ndio nitapata mali fundi yako atatengeneza nyuma. Kutengeneza nitakanyanga, nitapanda juu. Hiyo siku ya pili. Ndio nitakuja kulalia Gilgil na Naivasha.
unalala wapi?
Sasa Gilgil nililala kwa, niliomba soja. Nikamwambia acha nikae hapa tena niendelee na safari.
Na unamwambia unaenda wapi?
Namwambia nenda maombi.
Akikuuliza ni wapi,
Akiniuliza ni wapi, mimi namwambia naenda tu maombi Mombasa kwa Ezekiel. Sasa akiniambia kwa nini unaamini Ezekiel? Mimi namwambia huyu Ezekiel ninapomwamini ni Mungu ndio alimweka pale Mombasa ahudumie watu. Wananiambia hapana. Wananiambia hapana, kwani huko mahali unataka kuna mhubiri mwingine ni Ezekiel peke yake? Nitamwambia sihitaji majaribu. Mungu mwenyewe anajua mahali ananipeleka. Wacha niende ning'ang'ane, nikifika nitajua chenye Mungu atanijibu.
ukatoka Gilgil.
Nitatoka Gilgil sasa. Kutoka Gilgil hiyo ilikuwa siku ya tatu natoka Gilgil.
Siku ya tatu hiyo sasa ni Monday.
Aha. Aha. Nitakuja paka mahali kuna baridi, baridi mkali.
Limuru,
Limuru sasa. Kufika Limuru nilikuwa sikuwa na jacket, nilikuwa na hiyo sweta yenye nimefunga kwa basikeli hiyo. Hiyo.
hii sweta na jacket
Aha. Jacket sikuwa nayo, nilikuwa tu na hiyo sweta peke yake.
hii haukuwa nayo.
Hiyo sikuwa nayo. Hii ndio nilikuwa nayo hapo Gilgil. Kuna mzee fulani alinipata kama nakunywa maziwa na mkate. Nimepaki tu basi Kitu yenye alikuja kushangaa, aliangalia watu wanaangalia hii basikeli, hiyo kiti iko juu.
Hata mimi naiangalia hii.
Ataniuliza hii basikeli inatoka wapi? Namwambia inatoka Kakamega. Atashtuka kaka mikono kwa kichwa, atasema unasema nini? Hii siku ya ngapi? Namwambia ni siku ya tatu. Wewe unijaribu. Ataniambia hapa kuna baridi mkali, kuja nikupe nyumba. Ataniambia hii nyumba ni chafu, utaweza kulala? Nitamwambia asante. Mimi nitamshukuru Mungu, nitasema Mungu hapa ni pazuri, wacha nilale. Nitatandika hiyo gunia chini na hiyo ndio itakuwa blanketi. Nitajifunika. Nitalala hapo.
Hapo ndio alikupa hii.
Hii nitakwenda twende tu nitakwambia.
Sawa.
Sasa kufika hapo asubuhi na mapema, huyo mzee ataniambia unalalaje? Namwambia ninalala mzuri.
Alikupa blanketi.
Hakunipa blanketi, alinipa tu room.
Ukalala tu ukiwa umetumia jacket, sweater.
Hiyo sweta kama ilifunika.
Pillow,
Sikuwa na piro.
kitanda, mattress, umelala chini tu.
Chochote sina. Sina chochote. Chini tu flat kwa uchafu hapo. Asubuhi niamka hapo saa 2 nianza safari. Huyo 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 mpaka Nairobi.
Yeye hakukupa hii jacket.
Asia kunipa jacket.
Haya.
Huyo huyo mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nitapita Northern Pass. Hiyo ambayo inapita Isiri. Nyuma ya msitu inaenda kutokea Kibera, afu uende anguke kwa highway ya Mombasa. Hivyo hivyo paka.
Unapishana magari tu.
Mimi nabishana tu na matrela tu, nafuata tu treni inaenda.
Oh, ni trailer ndio inajua njia.
Treni mimi nafuata ndio ile treni inashika njia, ndio mimi nashika hiyo treni.
Oh, sababu trailer iendi Nairobi, inaenda Mombasa.
Kuna zinaenda Nairobi na kuna zinaenda Mombasa. Sasa naangalia ile ambayo inaandikwa Mombasa, na sasa hiyo ndio nafuata. Kufika hapo nitaanguka kwa barabara ya Mombasa highway. Kuvuka mzuri, bahati mzuri nitapata mtu hapo. Kijana kijana hivi atanipa 100. Nitasema Mungu, kumbe mimi nafikiri naenda kuteseka, kumbe unaniongoza. Nitachukua hiyo pesa, nitanunua, nitachukua 50, nitanunua chakula ndala, 50 ilibaki nitanunua bangi.
Ukanunua bangi.
Bangi. Yaha. Nitasema Mungu, hii bangi nikichoma itanitia pressure na nguvu niongeze.
Unajua kweli saa zingine huwa nikishamaliza ibada huwa namuuliza Mungu, hii yetu huwa ni kanisa au lakini Mungu aliyetengeneza kanisa hii ako na sababu ya kuwaleta hao watu na kuwabadilisha kila wakati. Ukasema hii bangi itakusaidia.
Aha, ndasema hii bangi itanisaidia, ataniuzia ya 50. Huyo mtu atakatamu ndani.
Bangi ya 50. Unajuaje mtu akuuza bangi?
Mtu akuuza bangi. Sasa nikitaka kujua mtu akuuza bangi, nipate hiyo bangi haraka, natumia watu wa bodaboda. Naenda kwa mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda ndiye anajua kila panya yote.
Njia zote za panya najua.
Sasa natumia bodaboda, naenda naongea na yeye. Sasa mimi ndio inakana niongee na yeye. Sio yeye, kwa sababu nikisema niongee niko na ile namna naenda kuongea na yeye. Na ile naenda hapo nasema Mungu, najua nafanya mabaya kwako mbele yako. Niongoze tu, nikinge. Najua karibuni ninaenda kuiwacha. Kweli Mungu ananitia hope.
Anakupa hope, unapata bangi.
Nipata bangi. Nachukua hapo, nachukua na sigara mbili.
Hapo Mungu amekufungulia njia ukaangukia bangi.
Aha.
Ukapata bangi ya 50 na chakula cha 50.
Aha. Ni chakula cha 50.
Ukachoma bangi.
Nitakula kwanza chakula.
Oh, unakula kwanza.
Nilikula kwanza chakula. Nitakunywa na maji, maliza kukula, nitapiga magoti chini, nitaomba kabla sijatoka.
Hiyo ushatumia bangi sasa hiyo?
Sijatumia, naomba kwanza.
Unaomba kwanza.
Nasema Mungu niongoze katika safari hii. Najua ninaenda kwa Ezekiel na najua Ezekiel ni mtumishi wako.
Ambao ulimweka Mombasa, unajua sababu ulimweka hapo. Nilinde katika safari hii, sina lolote vile. Na kitu ambayo inanipeleka huko ni mateso na shida na tabu. Nahitaji nifunguke, nahitaji nikutumikie Mwenyezi Mungu. Sitaki nitumikie binadamu, yeye nikutumikie wewe. Na hata moyo wangu nikupa wewe. Hivyo ndio naongea. Nitatoka baskeli kama kawaida. Nitakanyaga baskeli, nitakanyaga baskeli, nitakuja navuka mtoni hapo. Nitapaki baskeli kando, nitaingia kwenye kichaka. Nafuruta bagi yangu, itaingia, nitaongeza sigara moja mzima, nitamaliza.
Oh, unavuta bangi unamaliza na sigara.
Namaliza na sigara.
Hapo hauombi.
Hapo siumbi.
Okay.
Tena shika mwendo. Nakanyaga, nakanyaga, nilikanyaga baskeli, nitakuja nalalia junction. Si unajua mahali junction iko?
Machakos.
Basi hapo ndio nililalia. Kulala nitapatana na mzee. Mzee tu dereva trailer, mzee mzuri, ataniambia, kijana habari yako mzuri. Na kuona tu kwa hii barabara tu ukisonga ukisonga, unaenda wapi? Tamwambia naenda maombi. Unatoka wapi? Natoka Kakamega. Na wewe ni mwanaume ama wewe ni nani? Nitasema ni Mungu, yote ndio Mungu hutenda. Haya, ataniambia sawa, njoo nitakuonyesha mahali utakaa upumzike. Ataniuliza unekula? Namwambia sijala, nilikula tu asubuhi nikitoka. Haya, ataniambia sawa, chukua kahawa kunywa. Ataninunulia kahawa hapo nini, ajitumikia. Huyo mzee kutoka atatoka saa 10 na trela, atasema mimi ningekubeba, nitoka Mombasa naenda wapi? Nairobi. Sasa wewe chukua hii 100 itakuwa kwa barabarani, lakini Mungu awe nawe na kuongoze. Ukifika huko niombee. Huyo mzee ataniambia hivyo, namwambia asante, na hata wewe Mungu atakulinda popote ulipo. Kushika hiyo baskeli pole pole, nitakanyanga.
Hiyo ni tena asubuhi tena.
Ni asubuhi. Nitakanyanga baskeli, nitafika mbele, nitanunua sigara. Nitanunua sigara mbili. Nitafuruta. Maliza kuvuruta, nasema tu kwa moyo, hii navuta nikijua naenda kuiwacha. Right. Nikifika tu kwa kanisa hivi pa.
Sasa
Nione mtumishi wenzake.
hiyo saa unamwambia Mungu
Sasa hivi ndio namwambia Mungu. Nikifika tu kwa huyu mtumishi wako Ezekiel, roho yangu na roho yake zikiingana hivi, ziguzane hivi, Mungu anajua uko na sababu nayo. Nasema Mungu, sisi moyo nitaenda tena na kanyanga baskeli pole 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 pole. Nitakanyanga ndio nitakuja ndalalia. Kuna msikiti hapa hapa ukishatoka junction Sultani.
Sultan
Sultani sasa ndio mvua ilikuja itanipata Sultani.
nini?
Mvua ikuja mingi itanipata Sultani. Nijikinga hapo naomba lift kwa trela. Naomba lift wataki, wanasema hatubebi, hatubebi, hatubebi. Kuna mwanadada hapo alikuwa na maembe, anauza maembe, anataka kuweka maembe kwenye lori. Ataniuliza, kijana, habari yako mzuri? Hii baskeli naona iko kiti mrefu na kichwa iko chini.
Na yenyewe kwa nini kiti ni kirefu?
Niliiweka kwa sababu ikienda masafari mrefu nikipata hata milima size hii sishuki, inaenda.
Oh,
Sasa ataniambia unekula, namwambia sijala. Chukua, atanipa 60. Rafiki yake tena ataniongeza 50, itakuwa 120, nitaenda kula githeri.
110.
Aha. Sasa kwa hiyo pesa si niko na 110. Nitaenda na kunywa chai ya 30, githeri ya 50. Bara zenye nabaki za sigara barabarani 30,
Chai, githeri, balance.
50, sigara ya 20. Hiyo pesa inaisha. Haya. Wakati hiyo mvua inanyesha hivyo, kitu hata sijui kitu gani nituma, nitaenda kwa kujikinga mahali, nitapata cherehani, wanatengeneza cherehani, wanashona nguo. Kufika hapo pa nitakuta kuna pasta ataniambia, habari yako kijana mzuri, unatoka wapi? Natoka Kakamega naenda Mombasa. Kwa nani? Kwa Ezekiel. Na kwa nini mnaenda kwa ule?
Nikikutafutia mtumishi mwingine akuombee urudi, uanze kwenda hiyo safari. Mimi nitamwambia si kwa mapenzi yangu pastor, ninapokuambia hivyo si kwa mapenzi yangu, kitu iliniguza kwenye roho itaniambia toka, na sijui ni nini, itabidi niondoke. Ndio huyo pastor atanichukua atanipeleka kanisani. Nifika hapo baskeli haina pressure, mbele na nyuma haina.
Yeye hakukuombea.
Alienda ataniombea katika kanisa. Atachukua duster, atapangusa mara kwa room hapo. Atachukua mattress atanitandikia, atachukua suka atanitandikia. Ataniambia kabla hujalala enda oga. Atanipa na maji. Enda mwambia Mungu asante.
Mungu ambariki huyo pasta.
Mungu asante. Ila nilioga nitasikia mwili kwa sawa. Ataniambia pumzika hapo. Asubuhi wacha tutaona cha kufanya. Asubuhi ile kuamka pastor, usiku hiyo mimi nitaomba, naambia Mungu, kweli kwa hii barabara uninilinda, uninikinga, unanionyesha mambo mazuri. Nikienda kukufa moyo unanijaza pressure, sitawahi kuacha. Sasa namwambia Mungu, hata moyo wangu nikubali, nitakupa. Na ninajitolea ile ninapoenda katika kanisa, unaponifikisha kwa hiyo kanisa Ezekiel, make peace, roho yangu chukua uniweke pale pazuri ambao uliweke Ezekiel, hata mimi uniweke hapo.
Mahali gani?
Naambia Mungu, mahali uliweke Ezekiel utamtoa katika mateso, utamweka pale pazuri, hata mimi aniweke hapo.
Hapo pia kuweke hapo.
Nitatoka. Pastor ataniambia simeshaomba nilala. Asubuhi pastor ataniambia unaamkaje? Mwili inauma? Namwambia mwili haiumi, iko sawa. Ataniambia hata mimi ninaona safari yako siwezi katisha, utaendelea na safari yako kama kawaida, na Mungu atakuongoza na nitakuombea. Ukifika Mtito usivuke, tafuta tulele, nitakuombea mpaka tulele ipatikane ikuvukishe msitu. Nitamwambia asante. Pastor huyu atachukua shilingi 100, atanitengenezea baskeli yote, kila kitu. Ataniambia kijana, Mungu akuongoze. Nitamwambia asante. Aya, hapo hapo tuko na pastor hapo hapo, mzee fulani atakuja, hii baskeli iko juu sana, ni ya nani? Ya huyu kijana anatoka Kakamega. Kijana wewe, kitu gani ulifikiria kuenda na baskeli? Tamwambia mimi siwezi jua. Pastor huyo pastor atamwambia huwezi jua shida ya mtu. Mungu akikuguza mahali unaweza bidi utoke tu. Hata unaweza kuchukua unaenda mbali. Huyo mtu, huyo mzee alikuwa anapika mandazi hapo na chai na hoteli. Huyo mzee atanipatia mandazi pakiti moja na shilingi 100. Ataniambia hii mandazi njaa ikikuuma, hii 100 utanunua chai ukule na hii mandazi. Nasema Mungu asanti. Asante kwa kuniongoza. Haya, mimi nashika mwendo, niko kwa fundi huko, fundi anatengeneza baskeli. Wakati hiyo niko Sultan, nauliza jamaa fulani, mzee, wazee wenye nadiri nao ni wazee, si vijana. Wazee wa kongwe ndio nadiri nao. Nitapata mzee fulani anavuta sigara. Mzee, si niokolee hii sigara kidogo. Angalau inaweza ni push. Mzee atacheka, ataniambia chukua 20, 10 bob uende nunua yako. Hii ni yangu, siwezi shilingi 10.
Sigara ni pesa ngapi? Oh.
Atanipa shilingi 10, nitaenda nunua sigara. Wakati navuta sigara nikiwaza hiyo safari ya kutoka Kakamega mpaka Sultani, kusema Mungu, wewe ni Mungu, sijaiona Mungu wa ukweli kama wewe.
Sasa ukatokaje Sultan ukija?
Ha?
Ulitokaje Sultan ukaenda Mtito?
Sasa ile nifika Sultan nataka kutoka, nitanunua bangi kwa hiyo pesa ya 100, ile 100 yule mzee nipe ninunue chai.
Bangi tena?
Nitaenda nunua bangi. Nitanunua bangi ya 50, nitanunua ya 2020, nitanunua bangi ya 80, nitabaki na 10 bob. Nasema hii 10 bob wacha ikae mfukoni, itaniokolea mbele. Haya, wakati hiyo anakanyaga baskeli, wakati anakanyaga baskeli, Mungu kitu cha basi uchomee hapa ndio uanze safari. Tachoma mzuri. Hata sijamaliza kuchoma, Kijana atatokelezea huko tu. Ah, niaje? Poa. Mimi naenda Mtito, utanipea lift. Na nitamuuliza wewe unatoka wapi? Ataniambia yeye anatoka junction. Ah, nasema Mungu, kumbe sisi wote tunateseka barabarani. Sio mimi peke yangu, kumbe kuna mwenzangu tena anateseka.
Yeye anatembea mguu kutoka junction, wewe uko na baiskeli.
Yeye anatembea mguu na mimi na gari. Mimi niko na basketi.
Kwa hivyo wewe ni afadhali sasa.
Aha. Nasema nitaambia ndugu yangu kweli, ataniuliza unaumia? Nitamwambia niumia hapa na hapa na hapa kwa magoti. Alafu hiyo petroli yuko haiko sawa. Nitamwambia tutafika, nitakubeba mpaka Mtito. Si unaenda Mtito? Na huko ndio mimi naenda. Kalia basketi twende. Kama kawaida.
Umempa lift,
Kutoka Sultan nimpa lift.
mkapita Imali,
Aha. Tutakuja tutafika hapa katikati mahali kuna bridge kubwa. Ataniambia njaa inaniuma, uko na nini hapo? Nitamwambia usiogope. Kuna mandazi ama yenye pastor alinipea na chakula pastor alinipatia. Tutakula tena, Mungu atuongoze tena nini? Nguvu, tutafika. Tutakula hiyo na maji yenye ilikuwa hapo kwa basketi nilikuwa nimebeba, tutakula na yeye pamoja huyo kijana. Tena ataniambia asante, Mungu akubariki. Namwambia sio mimi, shukuru Mungu, sio mimi. Kwa sababu hata hatukujua tutapatana, hatujua.
Mkaendelea.
Tutaendelea na safari. Nitakanyaga baskeli, nitakanyaga baskeli kila wakati, kwa milima, kwa mabonde, mpaka wapi? Mtito. Niliingia Mtito saa 1. Huyo kijana nilimwacha mbele huko. Ananiambia mimi nishafika, wewe endelea safari yako. Namwambia asante. Mimi kufika Mtito nilikuwa nataka nivuke hiyo saa 11. Wale maokas wenye wanauza miraa. Kijana usiende bwana, utakuliwa na simba huko. Lala hapa. Tukutafutie turela, utafute turela ikupe lift. Haya, mimi nitakaa hapo usiku, nitaomba lifti, nitaomba lifti usiku wote. Wanasema tubebi, mabosi yetu walitukataa tusibebe. Nauliza kwa nini? Mabosi walikataa, nitaenda paka polisi station, maana polisi wanasimamia. Nitaambia polisi, tafadhali nisaidieni, nataka kuvuka hii msitu, mnivukishe. Polisi wataniambia mimi sio Mungu, sina uwezo wa kukuvukisha, itabidi urudi mahali ulitoka. Nasema Mungu, nifike katikati au nirudi? Nasema hapana.
Kwani yenyewe mapolisi huwa wote wako hivyo? Kwani wanalinda sheria wakimwambia mtu si mimi si Mungu? Ni sheria gani ya nani?
Haya, nitasema Mungu nifanyaje? Huyo askari mwenye ananiambia mimi sio Mungu. Mimi nitaenda kuuliza mmoja, askari mmoja. Habari yako afande? Ah, mzuri. Hii msitu nikivuka nitavuka? Huyo askari ataniambia utaivuka, nikupe imani. Huyo ni watatu sasa. Huyo ni askari watatu ananiambia utaivuka. Namwambia unasemaje? Nitaivuka. Nitamwambia utaivuka. Nitamwambia asante, Mungu akujalie uwe siku njema. Mimi nitasonga mbele kidogo, nitapaki baskeli kando, nitapiga magoti chini, nitasema Mungu, hii msitu usiku yote watu waniongelea, wa Somalia, watu wa Twera waniongelea hapo mtitu, akisema hii msitu ina masimba wanakula, simba wanakula watu. Naenda kuvuka hiyo msitu bila kuogopa na siogopi. Si niko na gari, nitavuka.
Uko na
Nitasema, nitaambia Mungu niko na gari, hii ni gari yangu, naiamini, nitavuka hiyo msitu.
gari kwa wapi?
Hii nichukua hii baskeli kama gari.
Okay, tuendelee.
Haya, nilianza saa 1.
Hii ni maji.
Hiyo ni maji.
Hii ni maji. Na ile ni maji.
Alafu hiyo redio.
Ni
Redio iko hapo.
gani?
Redio. Hii.
Redio iko wapi?
Hii redio. Hii ni redio.
Inafanya?
Sasa hiyo hii redio naekanga muziki. Hii muziki ndio ninapoweka.
Hebu washa hii redio.
Inawashwa na simu.
Natumianga simu.
Bluetooth mode.
Sasa naweka hii.
Oh, mwambie Herode,
Sasa hii ndio inanipa
oh, mwambie nalindwa na Yesu.
hiyo ndio inanipatia busy.
Weka muziki. Weka.
Oh, mwambie Herode mama, maneno yako na vitisho vyako. Oh, mwambie ninaye Simba wa Yuda. Oh, maneno yako sio bunduki kwangu. Oh, mwambie Herode mama,
Wale wameimba huo wimbo unawajua?
It's DJ James the Youngest. 0727010197. In the mix, Neo Masada. You better get familiar.
Herode wako yuko wapi ndugu yangu? Herode.
Enyewe ni tamu. Unaizima na wapi? Oh, imezima. So wimbo inatoka wapi?
Inatoka kwa simu.
Wimbo iko kwa simu.
Alafu sauti inatokea huko.
Moto ikipotea, moto ikiisha,
Naenda na charge.
chaja
Sasa naenda napeleka tu kwa moto, ananiwekea, nalipa 20.
20. Unawasha redio, unakanyaga, unachoma bangi.
Aha. Hiyo kama nachoma nikiendesha hii baskeli nilipatia respect.
Ina
Nilipatia respect.
ni respect.
Respect. Yaani nilipatia heshima, siwezi kuvuta sigara mahali iko.
O, hii wimbo, hii muziki hauwezi endesha ikiwa umevuta.
Yaani kama navuta, kama naendesha navuta nikiendesha, siruhusiwi.
O, unaketi unavuta.
Kando mbali, alafu baskeli kaa kando.
O, hii unaipatia respect. Kwa nini?
Naipea respect, yaani naipea heshima yake, yaani ni ile niliona ile jinsi yenye Mungu alinipa hii kwa mateso ambayo nilitembea sana.
O, Mungu akakupa hii baiskeli.
Kwa ile ule uchungu ambayo nilikuwa natembea nikilia. Nikiomba mtu lift baskeli anisaidia ni nyima. Sasa nilikuwa nasema Mungu, siku utanipa gari yangu. Hiyo gari ndaitunza na nitasaidia wenzangu tena wengine.
Hiyo gari ni hii. Uliomba Mungu.
Aha, ndio atanipa hiyo gari.
So unaipatia respect.
Aha, siwezi vuta sigara ndani. Nipande hapo nivute.
Lakini ukishavuta unapanda, unawasha.
Aha. Ndio naacha redio na
Na inaimba hawataniweza.
sasa hiyo ndio inachangamsha mimi akili sasa.
Inakuchangamsha ukichanganya na ile bangi.
Aha. Aha. Naanza kukatika, nafanya hivi nikienda.
Aha.
Hata watu wakisema huyo chizi, mimi nasema mniite chizi, lakini mimi tuko na chenye najua chenye nafanya. Hivyo mimi nasema kwa moyo, mniite chizi, lakini niko na chenye mimi nafanya.
Sasa ulitokaje mtito?
Mtito nilivuka. Ile maliza kuomba, naambia Mungu, hii mtito naenda kuvuka na nina imani naenda kuvuka. Hii lift sijapata. Nitasema Mungu, hii kwa sababu sijapata hii lift, hata saa nyingine ni mapenzi yako. Unataka kunionyesha jinsi vile unaponipenda. Nilivuka. Kufika katikati ya msitu, tapatana na watu wanatengeneza lami.
Got a great business idea? Give it a domain name from GoDaddy. Every order comes with our effortless AI experience, GoDaddy Airo, which will generate a logo, landing page, and more for you in just a few clicks. With our award-winning support, it couldn't be easier to start an online business with us, which is why we're trusted by more than 20 million customers. Unlock your online potential today with GoDaddy.
Walichanganya mboga mboga, vitu mingi tu.
Haukutaka kujua.
Sikutaka kujua. Sasa njaa inaniuma, mimi kokota mimi na
Hata kama unakula mtu hujui
haikuwa nyama, ilikuwa tu mboga.
ilikuwa mboga, hautaki kujua ni msitu gani huu.
Niko katikati ya mtito ndani. Na watu tunakula.
Ukakula ukamaliza.
Nimaliza kula, watanipa chai ndakunywa.
Watanichotea maji, nilikuwa na maji nusu, nusu kwa hii kitu nusu. Watanijazia maji kwa kila chupa zote, naambia sasa Mungu akuongoze. Ukifika kwa kanisa Ezekiel utukumbuke. Nitawaambia asanteni. Na mimi nitaanza safari. Nitapatana na ndovu. Ndovu ataniona. Atafanya hivi. Atasema Mungu nifanyaje? Mungu ataniambia. Utasikia kitu kinaniambia pita katikati pale bila kuogopa, enda. Tapita tu mzuri.
Katikati ya ndovu.
Ndovu nne. Mbili huku, mbili huku. Katikati ndio nitapita bila kuogopa na nitaenda. Kufika daraja nakutana ule askari wa kwanza mwenye alinipea op. Ataniambia, kijana, si nilikwambia utafika? Namwambia, ninaona kweli Mungu wako. Ataniambia ukivuka hiyo daraja, hiyo bricks ile ya reli, utakuwa umemaliza msitu. Namwambia asante, na nyinyi mbaki salama. Unajua polisi walikuwa wanaita hii baskeli Prado.
Oh, Prado.
Wewe wanasema hii Prado yako haijaisha pressure. Wanaguza guza wakisema haijaisha pressure.
Na yenyewe iko na horn.
Nilimaliza kufika daraja ni saa 6:30. Ndio navuka daraja Mchana.
Mchana. Tangu jana jioni.
Tangu saa 1 asubuhi.
Ulianza saa 1 asubuhi.
Navuka mtito, namaliza navuka daraja ni saa 6. Manyani kumaliza msitu yote ni saa 9.